Poa bwana.
Umenakwenda?
Ya, nashukuru Mungu, alhamdulillah, Mungu anasaidia kwa kweli.
Mchezo umetamatika dhidi ya KMC. Tuambie dakika 90 umezionaje?
Ah, mimi nimeziona vizuri kwani nilikuwa najua kitu gani ambacho kinaweza kikatokea. Unaelewa eh? Hizo kela zikeli. Hizo kela zikeli. Na mimi nilikuwa toa pita, subira pita hapo.
Natoka kama hamna furaha.
Alokuambia hatuna furaha ni nani? Wewe unataka furaha gani? Niambie kwanza. Wewe unataka furaha gani? Eh? Mimi nimetoka nimefurahi, timu yangu imeonyesha mpira mzuri na nilijua kwamba wataendelea kuonyesha mpira mzuri. Wewe unataka furaha ipi? Eh? Mimi furaha nimefurahi kama shabiki wa Simba nimefurahi, timu yangu imeonyesha mpira mzuri sana sana sana. Watu wamecheza, mbele wamecheza, nyuma wamecheza, magoli yamepatikana. Nataka nini tena?
Hivyo kikosi kilivyoonyesha performance yake kinakupa matumaini makubwa
sana kuelekea tarehe 1. Maana ukisema hivyo sema sana kuelekea tarehe 1.
Anakusubiri mtani.
Mimi namsubiri na mimi namtaka. Mimi namtaka kwa kikosi changu, namtaka sana sana sana.
Nini hasa kinafanya umtake sana mtani?
Kikosi kinajieleza. Sisi kweli mwanzo tulikuwa tuko vizuri, lakini kwa sasa hivi Simba yetu inaturidhisha wenyewe eh. Watu wanacheza mpira mzuri, mpira unaonekana mbele panafosiwa. Nikielezea nachoka mimi, mtoto Clement Mazengo nachoka Simba hii nakwambia.
Nyosha mikono klabu bingwa, mnarudi sasa ligi kuu.
Huku sisi tunawekeza nguvu zetu zote. Sawa. Huku sisi tunawekeza. Cha kukuibia siri sasa. Tunaondoka na ligi sisi.
Tunaondoka?
Tunaondoka na kombe la ligi la NBC. Hilo ndo neno langu wewe. Nani akutuzuia sisi nani? Huu wichi nani? Yuko wapi? Wewe mimi sasa hivi nina timu. Na timu sio chama tu. Wewe unasema chama. Mimi na timu na Libasegwe na mwalimu na Aula Lwemba eh? Jamani nina timu, mimi nina timu kibabage. Nitachoka mimi kuelezea, nitachoka. Timu yangu akitoka mtu anaingia mtu. Akitoka mtu anaingia mtu. Na wasiwasi gani? Mimi nawataka wale ndio tuoneshane nani aliosajili na nani aliosajiliwa tarehe 1. Mimi nakwambia.
Upi mnatakana?
Yeye kama anataka mimi namtaka na yeye. Sawa. Kwa sababu siku zimebakia chache. Tunza risiti yangu. Siku zimebakia chache. Hatukubali unyonge tena. Hatukubali unyonge tena. Miwe naondoka naye, siwezi kukubali tena.
Ya saba inaenda.
Nasemaje? Kweli wametufunga mara 6, lakini kwa kikosi hichi ambacho nakiona sasa hivi Simba Sport Club, kikosi hichi ninachokiona, sijui kitatokea nini, sijui, ila uwanja Mkapa utazungumza, utanena ule uwanja wewe. Si unanielewa? Naongea nikiwa na furaha, natoka jasho, unaniona lakini hiyo ndio Simba sasa. Yaani sasa hivi Simba ukizungumzia uonekani chawa, unaonekana uko mind iko vizuri, kwa sababu inafanya vile ambavyo sisi tunataka. Viongozi wameleta wachezaji ambao sasa hivi Simba ina morali.
Lakini inaonekana kama mna matabaka wa mashabiki vile.
Ah, mimi siwezi kuzungumzia matabaka, lakini natumai juzi kama ulienda airport ulimsikia msemaji wetu, tuipe timu utulivu. Tuipe timu utulivu. Kweli haya mambo yanaendelea, lakini all in all lazima tuipe timu yetu utulivu. Yeah. Unaelewa hapo eh? Naomba unielewe, tuipe timu utulivu.
Utulivu gani?
Utulivu, unajua yanayoendelea yanajulikana. Sawa? Yanaendelea yanajulikana, ila all in all lazima tuipe timu yetu utulivu. Timu tunayo. Sawa? Sisi tunataka makombe, sio maneno. Maneno yamekuwa mengi sana. Maneno yamekuwa mengi sana. Tukiacha maneno, niamini mimi tutafika mbali sana.
Kwa sababu maneno timu mnayo.
Timu mimi ninayo. Timu mimi sasa hivi nakwambiaje, mimi naweza kaizungumzia Simba hata ukiniamsha saa 8 za usiku. Sawa? Kwa sababu huku nikipiga mahesabu na mwalimu, na Libasegwe, na Aula, na Liomba. Sasa wewe unataka nini? Mimi nataka nini? Nataka nini? Mtu anapiga sisi nikoneshe, yule anafunga akiwa mbali. Anafunga akiwa mbali. Sasa wewe mimi nina sasi yani.
Nakwambia leo umemkuta KMC umeshinda kumtandika tatano.
Njoo nikwambie, sisi leo nisikize vizuri. Tulichokuja kukuonesha leo ni mpira. Mpira umeuona hujauona? Sisi tumeonyesha mpira. Masuala ya kufunga ni mambo mengine. Ila sisi tulichotaka ni kuonesha mpira kwamba tunajua kuutumia mpira.
Anakuita
Ni KMC tu hii.
Niache.
KMC tu naitia.
Ndio wao, ndio wao.
Yaani maiki zote hizi KMC tu.
Wewe unataka nimuitie nani?
Unatoa ushuhuda gani?
Kwani nimecheza na nani?
Ushuhuda upi?
Nimefunga goli 2.
Goli 2 za timu dhidi ya timu nani?
KMC.
KMC umemfunga goli moja la offside.
Hiyo nasema wewe VAR.
Kipindi cha pili wamecheza pungufu.
Subiri. Wewe VAR.
Eh?
Wewe VAR.
Mpira mchezo wa wazi kila mtu anatazama.
Wewe VAR.
Mimi sio VAR.
Sasa je?
Lakini sisi tunaona ni clear offside.
Wewe unasema wewe sasa sisi tumefunga.
Kaka nakukumbusha.
Ndio.
KMC ni timu dhaifu na ni timu ya hovyo kuliko timu zote ligi kuu.
Wewe angelifunga Angelifunga ungesema hivyo?
kwa msimu huu. Sasa level zako sio KMC.
Angelifunga ungesema hivyo?
Umesikia ndugu zangu waandishi wa habari, hizi mic hizi nataka nizione kwenye mechi ya Stade Malien Jumamosi. Aziite nyingi hivi awe anatamba. KMC ni mpinzani nyongofu kabisa.
Subiri, subiri. Mimi kule tayari. Kule mimi tayari. Sina shida, kule mimi tayari.
Tayari nini?
Nimekubali. Stade Malien nimekubali.
Hauna uwezo, uwezo wako KMC.
Mimi tayari nishatoka kule.
Nakusubiri machi moja.
Mimi nakusubiri machi moja.
Sasa labda niwaibie tu siri. Wote najua mnaiona Yanga haiendi robo finali.
Ndio, wengi.
Lakini Yanga tunaenda kwenda robo finali siku ya Jumapili na mechi ya dabi ya Kariakoo tarehe 1 itakuwa ni mazoezi kabla ya mchezo wa robo finali. Mechi ya dabi tarehe 1 Machi. Hawana timu ya kucheza dhidi ya Yanga, tunaenda kufanya mazoezi. KMC tumemfunga goli 4. KMC huu ndo ushindi, yani huu ndo kafungwa magoli machache. KMC tunaona kila siku 3 4 3 4. Angalia kwanza ya kwao mawili, la kwanza offside. La pili ndo individual brilliance ya mchezaji, sio goli la kitimu. Magoli ya kitimu yote yanaishia miguuni mwa beki wa KMC. Kipa wa KMC amefanya saves ngapi?
Save nyingi kweli.
Chama tukiwaambia amezeeka hataki kuamini. Anakosa maamuzi kwenye box.
Hapo usiguse. Hapo usiguse. Sema kingine. Asema kingine.
Ana miaka 17, anavaa jezi namba 17 au ana miaka 17?
Ana miaka 17. 17.
Ana miaka 17.
Ndio.
Sasa kama Chama atakuwa na miaka 17, Israel Mwenda si atakuwa na miaka 6.
Ana sisi wachezaji wetu wote wadogo. Wachezaji wetu wote wadogo. Kwanza tukao ulijue. Wote wadogo.
Alafu nimeona wanamsifia Anicet Aura. Nimeona wanamsifia Libasagwe.
Luemba nani?
SGR Budo Mutale alisifiwa kabla hajakutana na mabeki wa Yanga. Huyo mtu anayeitwa Kibu Dennis mpaka akapewa jina la ukandaji. Kaondoka akiwa na rekodi ya kukaa siku 394 bila goli ligi kuu.
Ndio.
Mpaka jana anapewa thank you. Ilikuwa ni anaenda kuitafuta rekodi ya msimu juzi.
Ndio.
Jana ameondoka Simba akiwa na siku 211 bila kufunga goli ligi kuu. Sasa huyu Anicet Aura, huyu Libasagwe, hawawezi wakawa wachezaji wazuri kabla hawajakabwa na Ibrahim Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto tena amerudi kwenye kiwango.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa unasifia ujue mbele kuna kina nani.
Kaka, tarehe 1 sio mbali. Tarehe 1 sio mbali. Mimi na wewe ndugu. Tarehe 1 sio mbali. Nitakuonesha.
Sasa kaka usichokijua.
Kaka mimi
Yanga haijawahi kufungwa tarehe 1.
Sikia, sikia.
Yanga haijawahi kufungwa tarehe
Sikia nikwambia kitu kimoja. Mimi unyonge sitaukubali tena kaka. Unifunge mara 7. Wewe umesikia wapi? Mbele ya Libasse Gueye, mbele ya Aura. Wewe umesikia wapi huo ugonjwa? Kaka, tarehe 1 sio mbali. Tarehe 1 sio mbali.
Fullback atakuwa Kibabage.
Utajua wewe anakuwa nani?
Fullback atakuwa Kibabage.
Huyo huyo atakuwa nani mwingine? Nani mwingine?
Kulia atakuwa Babu Shomari Kapombe.
Ndio. Nani mwingine?
Winga atakuwa Anicet Aura.
Ndio, nani mwingine?
Winga atakuwa Libasage.
Ndio huyo huyo.
Enos Luemba.
Ndio yeye. Kaka, mimi najiamini.
Wanajiaminiji.
Kaka, mimi na timu najiamini. Tarehe 1 utakuja kama hivi.
Depu yule.
Na depu nini? What is nini?
Wana depu bana.
Depu ndo nani?
Wewe umeenda Depu sio kipimo chao.
Depu ndo nani?
Depu ni kipimo cha klabu bingwa. Hawa tutawekea, unamjua Jameni?